Dhambi inafanya mbingu zifungwe, kinyume chake ni sahihi, utakatifu unafanya mbingu ziwe wazi. Kwa hiyo unataka mbingu zako ziwe wazi, moja ya kitu ambacho unakihitaji ni utakatifu. Unahitaji kuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na utakatifu ni vitu viwili siku zote nasema. Utakatifu ni moja, uwe kwenye nafasi yako. Nafasi ambayo Mungu amekuitia kuwa, uwe kwenye hiyo nafasi. Jambo la pili, utakatifu ni imani. Lazima uwe na imani. Haya mambo mawili yakija yatatengeneza jambo la tatu ambalo ni utii. Na utahesabiwa kuwa ni haki, kuwa ni utakatifu kwa sababu umetii. Na hauwezi kutii kama hauko kwenye nafasi yako na hauna imani ya kutii. Mungu alivyomwambia Ibrahim, toka nenda wewe nchi ya mbali ya baba zako. Ibrahim alikuwa yuko dislocated, alikuwa kwenye nafasi ambayo Mungu asingeweza kusema naye. Kwa hiyo alivyotaka kumsemesha, kwanza alimwambia ondoka, badili nafasi, change.